Nikiwa napiga comedy kitambo, nikiwa raya vioja.
Mm. Yeah. Umeenda pale kama lamba tuweke.
Kama lamba tu you guy, nimebonga Kiluya, nilikuwa nimeenda area ya Wakamba you guy, Mlolongo.
Mm.
Kila mtu amenyamaza you guy.
Mm.
Kuna raya ilitupa pekele yenye pekele ya chupa ya pombe.
Mm.
Hiyo ndio ili incite jo. Tokeni hapo.
Eh.
Tumeweka meza kwa stage.
Mm.
Nimekuja konywe koboko.
Koboko.
Eh.
Nini?
Eh. Maisha ya msanii.
Maisha ya usiku ufungue ile konywe koboko nikitoka.
Ulifunguka.
Nililenga hiyo imaginary door you guys.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Na kama kawaida, kabla tuanze lazima tukuremind kuwa GoTV iko na 6 dedicated channels for the Olympics. Na of course unaweza baki umeenjoy hizi game zote ukistay connected, ukireconnect ama ukibaki umesubscribe mara ya kwanza.
Yeah.
Package yangu inakuwaga ni GoTV Plus, hiyo ni 999 shillings only, lakini pia kuna packages kama Max, Super na Super Plus, na hizi zote zinakuja na kitu inaitwa GoTV Stream. Inamaanisha unaweza baki umestream games zenyewe kwa phone yako, si unajua. Na of course the goat tayari tulishamuona, anaitwa nani jo, Faith Kipyegon.
Yeah.
By the time tunashoot hii alikuwa ameshinda hit ya 5000, si ndio?
Yeah.
But sasa by the time tunashoot hii hatujui results, so lazima sasa tujue. Wacha tuone kama hizi raya zita predict 100 meters. Tuliona kwa hit, tuliona vile mzee mwenyewe Omanyala alibaki ameshinda hit yake, but by the time tuna shoot of course semi-final haija happen, so anafika finali ama afiki Omanyala?
You guy anafika. Manyala aliona hit yake hit 2 you guy.
Okay.
Hata ali slow down kiraya, unajua kuonesha vako za Bolt.
Iko nene.
Haiko nene.
Yeah.
So ana save ile ya mwisho, hata slow down.
Okay. You guy Omanyala?
Ata qualify for finals because nimeangalia zile leading time. He won his heat very comfortably. So yes, and a save for the last one.
Yeah.
But I'm going for kwa final, final, yeah, kwa final na go for podium finish.
So ni final anafika. Okay, na podium finish.
At best, at best.
Okay.
I'm not giving him number one, and I love him very much.
Gold napatia nani?
Yes, I was going for him. Nilikuwa nimpatia chance, but kuna raya fulani umenionyesha you guys.
Yeah.
And hizi ni sport yenye nimecheki for long na ninajua raya yenye iko ready to fuck.
Sio ya kawaida.
Yeah, ni raya yenye iko ready to mess na nyinyi baadaye.
Okay. Yeah.
Yeah.
So gold unapaya nani? Kwa gold una predict 100 meters. Isn't the predictions before?
Jamaica. Jamaica number 2.
Yeah, Kishane Thompson.
Yeah, number 2 Lyles.
Yeah.
Number 3 Dudietu. And I love him, by the way.
Omanyala. Okay.
But now I'm just being, you know, I'm being honest.
You guy?
I mean ambao ni Omanyala you guy.
Number 2?
US inaweza kuwa number 2, Jamaica number 3, ama Jamaica number 2, US number 3. Hao wanaendaga tu hivyo.
Okay.
Hata sijui raya zao za kukimbia hivi.
Juu hii raya isiyo ya kawaida ilibaki ime criticize wase wa US kujiita world sports. Wacha nipatie number 1, nipatie Noah Lyles, number 2 Kishane Thompson, number 3 Omanyala. So mi na hii raya tumesema Omanyala anatoka na bronze.
Yeah.
Wao wamesema Omanyala anatoka na dhahabu.
Yeah, anaweza toka na ka silver ama ka gold.
Mm.
Round hii anakimbia, round hii amemachua.
Yeah.
Akianza sikuwa namuamini. Lakini sasa namuamini kabisa.
Okay. So yeah, and of course Olympics zimekuwa interesting sana, and one of the most interesting things tuliona ni kuna raya ya pole. Wacheki jo. Kuna raya jo ilitokea jo na pole jo. Unajua kale ka pole waga ni serious.
Niliona je.
Mm.
'Cause waga like ni lazima ukuwe umetrain. Hii raya jo ilitrain ikapita vizuri kabisa.
Yeah.
Lakini ikiwa pale juu ikajua kuwa baraka zinaanza kuwa laana jo.
Mm.
Kudeki jo ikagonga ile kitu ikadunda jo. Ile ndio ni ile ni high, ni pole vault ama ni high jump?
Ile bar.
Ile inaitwa Pole vault,
Hiyo ni pole vault. Pole vault ni the apparatus.
Pole vault ni ya
Yenye kidungio.
Yeah.
hiyo hapo juu ni
Sasa
So raya pole
ba.
hiyo ingine ni bar yenye anafaa
vault.
Kupita.
Yes.
Alipita baa vizuri kabisa. Deki ndio iko inajua. Deki iligonga hiyo kitu
Waga na madharau, especially kwa umeinyima haki yake for some time.
Alafu unajua sports.
Unashangaa kwa nini umeshika bega.
Yeah. Alafu unajua sports inabidingi hivyo.
Yeah.
Lazima ubaki umeinyima. Unajua hivyo? Semekanaga ndio focus. Hauwezi kuwa unapepetana leo na kesho uko na race, you guy.
Haiwezi, hata futa.
Utafika pale jo umeisha nguvu jo.
Hata futa ni hivyo.
Kwanza boxing, eh? Boxing nasikianga.
Yeah. Inakuwaga hivyo, huwezi pepetana kabla game. You guy utafika pale jo usetiwe blow. 'Cause kuna ude moja tulibonga juu yake anaitwa ni Iman Khelif ama Imane Khelif, alikuwa anaitwa nani jo hiyo jina jo.
Yeah.
So huyo dem tuko tunafikiria ni chali, kumbe ni dem. Alafu reason tunafikiria ni chali ni juu alitandika kadem fulani kanini, kadem ka Italy, kakalialia kametandikwa na chali jo.
Kaitali.
Kumbe jo kalitandikwa na msichana kiatu jo. Alafu ira inaitwa Rapture iko like, huyu msichana si kiatu, huyu msichana ni barabara.
Huyo msichana anaweza, you guy. Huyo msichana anaweza. Tena ni ka beauty kale ka short hair, you guy.
Kale ka bob.
Eh?
Inaitwa bob.
You guy ni ka beauty. Nimemwona na nguo za home jo, eh?
Rapture. Wewe nikisikiaga ukisupport dem yuko na short hair. Ige najua ni budgetary reason. Si raha nafikiria iko hapa, si lazima nilipie salon.
Eh?
You guys, this one has her own money. Si lazima uorejea salon.
Eh. You guy hata earrings ni zile tumezoea za finje tao. Cheki picha zake na earring. Ni dem kakofiti.
Yeah.
Kakofiti ni vile anashika matiti sana saidi ya ndani. Sijui ni kwa nini.
Okay, so Rapture lazima tukuulize then. Can Iman Khelif get it?
You guy hata akitaka jo ni walk down the aisle. You guy zile za I do. Zile za I do. Unajua huu niko sure kabisa. Unless wewe ni mwizi ambao unajiamini, ndio unaweza kuja kwetu. Because nikisikia tu knock on the door, ni Khalif.
Knockout.
Hey. Hii ni security yako fiti. Sijui ni kwa nini raia za kawaida.
Zizi, niko nataka kusikia joti.
See,
Ukisikia knock on the door.
Knock on the door, sina muita tu.
yeah.
Namwambia Khalif cheki, kama ni mwizi mpige kofi, usiguze ngumi. No need.
We might get sued.
Yeah.
Hakuna haja excessive force.
Yaani anakubakisha kwa kitanda.
Ako fiti. Ako fiti, ako fiti kabisa.
Oh, okay, you guys jo. Yenyewe beauty lies in the eyes of the beholder, you
Yeah, na nani ametry kunionyesha, ametry kuniingiza, kuni make ni believe you guy.
guy.
Mi sina imani na Khelif.
Unajua huyu msee nimemuonyesha picha zake tangu akiwa mtoi. Huyu dem tangu akiwa mdogo. Kakiwa katoi kwanza kalikuwa kana kaa Rihanna, and then kaka fika teenage, kakaanza kaa J-Lo kimpango.
Oh my God.
Eh? Nini raha inacheka?
Yeah.
Hapana.
Rapture.
Cheki picha zake akiwa mdogo kitu kama 14, 15. Alikuwa anakaa J-Lo kabisa.
Rapture. Rapture, si tuseme tu
Mimi
Eh?
uja have ngono for long, man. 'Cause J-Lo jo.
'cause okay, mimi of course we were wrong because media, the Western media ilikuwa imetuonyesha how the sport wameallow trans women at kuingia pale, unacheki.
Yeah, kuingia.
But sasa it turned out that yeye she was born a woman.
Yeah.
She's a woman.
Yeah.
So ni kumaanisha she's even ako kwa the right whatever, and it was a perfect match kwa her opponent.
Sport.
But ni sawa, nimekubali, but umenionyesha picha zake za training.
Ah, hii raya Joyce. Dem anafanana na nani? Ile raya ya Algeria.
Aitwa nani?
Mahrez.
Mahrez jo.
Na sasa hiyo Rapture iko,
You guy.
Aniambia hapana, mpaka
Rapture Joyce.
Unajua ira inaangalia picha za training.
amejaribu kuniambia hapana. Si umeniambia niangalie hizo.
Training dem ameweka sura ya kazi. Huwezi expect ati training na pale amekaa kwa beach zile za baby I'm good. Huwezi expect picha zifanane.
Okay, you get.
Okay.
Pale kwa training unajua kwa sura ya kazi and then muscles, ako na muscles.
Yeah.
Ako na muscles kiraya zinaonekana, muscles za mguu na mkono. Ako nazo kiraya, ile akikuhug tu vizuri. Unajua kweli nimehagiwa.
Hiyo hata si hug, hiyo ni lock.
Okay.
But anyway, choices zako unajua we happy for you.
Then
We care about you. Kama Imani ana cause.
Imana sasa.
Yeah.
Wacha ni msifu, wacha ni msifu. Unajua ni Mwafrika?
Iman.
Yeah.
Ah, you guy ni Mwarabu, acha zako jo.
Oh.
Mwarabu, but
Eh?
But
wish you guys all the best.
Uh-huh.
yeah, but pia udem alifanya hii controversy ya udem imefanya nikarealize kitu moja.
Mm.
Hii story ya wanasema she was born with female parts, so that makes her a female, sindio?
Mm.
Inafanya pia nafikiria jo, me I was born with male parts, but nikiingia kwa ring na Imane Khelif, was I really born with male parts, you guy?
Mm. Mm.
Kuzula kinitandika jo, mi ni dem immediately.
Oh.
Tap, oh shit, like where did it go? Nitaangalia tu chini.
Mm.
Ule nakutandika vizuri kabisa. Hata the fact that hii raia inafikiri ni za state kwa bedroom ya Imane Khelif. Uga nakuheshimu jo. Nakuheshimu. 'Cause mi hapo siwezi.
Eh?
Ah, ule.
Asi.
Hapo huwezi akavua.
Ai. Akavua.
Eh.
Alafu kwanza nishike na gloves.
Eh.
Ai, ai, ai.
You guys sasa unaanza kuimagine gloves. Si tuko bedroom affairs. Bedroom affairs unamwambia, Imani, do you love me? Because I want to know before nitoe nguo. Sababu ukikasirika kama unajua lazima umake sure anakupenda you guy. Huyu si dem ule ati ako 50-50. Like, what are you doing to me? You guy, huyu si dem. Huyu lazima ukuwe sure anakupenda. Na zile hata unamwambia, you prove before Allah you will never touch me.
Before ingie kwa ring.
You guy unamwambia jo, I swear before huyo anaitagwaje ule wa kupiga kelele kwa mosque?
Mwathini.
Mwadhini. Unampeleka jo, unamwambia, I want you to swear before Allah you will never beat me no matter the situation. Juu kuna huyo dem ata dem kama hataki katiwa na raha yenye una.
Oh, shit. Nasi unacheki vile nimesema, just because you are born with male parts haimaanishi you are a male.
Yeah. Piga akinitandika na kama nasema
Yeah. Eh? Eh?
Yeah, mi naweza switch.
teteeni wanawake.
Mm.
Naweza switch. Alafu nini, talking of, tukigo back to ile raya ya pole vault, eh?
Aya, yeah.
Sijui kama umenotice hizi nini, hizi games za Olympics.
Mm.
Notice two shots hauwezi flirt na dem yako before.
Mm.
Notice jo kana kushika jo.
Mm.
Nati kama ira unapata hata si ati ni deki ili flirt na dem yake kabla aruke pale kwa pole vault.
Ah.
Yeah.
Oh.
Pale jo kuna vile, although mi nikiwa hiyo raya jo naweza kuwa
Although, yeah.
Mm.
najichocha kukatia madem.
Mm.
Ah, niko like, I was supposed to be a gold medalist if it was not for the blessings of the Lord.
Mm. Mm.
I am so blessed that even it stops me from reaching the heights I'm supposed to reach.
Eh? Eh?
Unajua hiyo?
But actually, yeah.
Unajitetea hiyo ni ni
Unajitetea, cause
Eh.
gravity ya bolingo na hiyo ndio ukupul.
actually,
Eh.
cause
You go, yeah.
Ai.
disqualification yake imefanya hata hizo raya zingine, unajua imechomea hizi raya zenye zimego through, you guy, kwa sababu kama ni deki imemdisqualify, you guy, hizi
Mm. Eh. Eh.
Yeah.
zingine ni kumaanisha ni average size.
Eh. Kumani. Eh.
Unajua nimeshinda lakini tuonane baadaye.
Yeah.
Eh, ai.
Unajua?
Yeah, hiyo raya.
Ako na CV. Ako na ni wa nchi gani?
Yeah.
Ah, ilikuwa ni kamlami fulani jo.
Oh, ni kamlami ka huko Europe hivi.
Yeah.
Mm.
Although kuna sports inakuanga tempting, you guy.
Mm.
Kuna sports zingine unajua kama we ni dude of nare and you've not gotten some.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Like ufai kwenda kale ka shot jo, ufai kutokea nako jo.
Ah.
Yeah.
Kanaweza fanya utolewe in some areas na si kwa ubaya wako jo.
Mm. Eh, apige kama kale ka Kenya, kale kaku. Hapo akanaga ubaya.
Azi yako uwezi nini?
Ako
Yako unajua sasa shida ni vile nakwambia, according to me raya deke iko imelala.
Ha? Eh. Mm, mm. Mm.
Haiko imelala fully.
Mm. Oh.
Kuzako jo pia unajua shida ni kana kwa kadogo. Deki inaweza tokea nje jo kushindwa jo.
Mm.
Alafu ishindwe
Mm.
Eh, jo.
what is going on? It's the Olympics. Alafu sasa shida inaweza amua, ai, zi, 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 zi.
Eh.
Hapo nini?
Ako Kenya ukatambui, mimi naonaga yako kana. Unajua kana kwaga na nini ndani? Kangodha kake ndani. Eh, kakona kangodha kake raya.
Yeah.
And then kakona kakichungi.
Oh,
So
Uko side ya ndani.
kale ka aeration.
Eh, iko natuo. But azuie kumbao, unajua anakaa ni kama alikuwa amembao. Vile nimemcheki.
Yeah, but nini, talking of Olympics, hamjawatch Olympics mako uka feel like there's a sport you could have participated in?
Mm. Mm.
Mimi?
Yeah. Have you watch uka feel like, unajua, like in another life I was this?
Yeah.
Mm.
Hujaifikiria? 'Cause mimi another life nikiwa
Mm.
We.
mtoi nilikuwa na fight sana. So nikiwa mtoi saizi zi, but in another life I think ningekuwa boxer. Nilikuwa napenda sana kufight nikiwa mtoi. Nika stop jo. Saizi I can't fight to save my life.
Mm.
So but kukimbia yo, you guy, kukimbia I think was Was in us sisi wote jo.
Mm.
Mm.
Mi nakumbukaga jo, it was 1989. I remember it like yesterday, you guy.
Mm. Mm.
Kwa nimeenda ocha tulihepeshwa na dogi, you guy.
Mm.
Nilitoka hapo mbio ingine jo nikihepa kwa nyanya yangu.
Mm.
You guy, during that time I could have won the gold.
Mm. Mm.
Unajua ile time life, unajua kuna kukimbia for leisure na kuna ile
Mm.
Mm.
kukimbia for to save yourself.
Ah. Ah.
Take flight, you guy.
Yeah.
Ah, kwanza hizo dogi za ocha waga zimenikatisia you guy. Zinajuaga mgeni. Eh, zina Eh?
Shahepeshwa ocha.
Ah, mi kitu fani niliepeshwa na taki. Eh. Taki jo, hiyo mnyama siwezi jaribu.
Bata mzinga.
Mm.
Siwezi jaribu kucheza nayo. Eh, unajua mi sikuwa najua taki waga zinaepesha watu hii.
Mm.
Mi nilikuja kiraya ilikuwa imesimama kwa mlango. Nikasikia kwak kwak kwak. Nikashindwa ni nini hii kitu. You guy.
That's not my name.
Nilisikia mdomo iko kwa magoti jo.
Mm.
Pa!
Mm.
Karibu ni dunde na mimi ni mtoi jo. Si nikajichocha.
Uko how old hii time?
Nikaitupia teke. Ah, nilikuwa kitu kama 11 years. Eh, nikajichocha. Hii bata mzinga ni nini? You guy, nikaitupia teke. Wow, wow, wow. Ule mali nilijitupa.
Yeah.
Ilipiga mabawa ikinikujia.
Mm.
Nilienda then nikamwona kuzo yangu siaje jaribu kupiga hiyo bata mzinga tena. Waga inapiga mpaka raya bigi.
Yeah, 'cause najuaga hiyo nini.
Oh. Zuia taki, eh?
Yeah.
Waga inapiga raya bigi.
Yeah.
Waliniambia waga inapiga mbude na mwangusha chini.
Yeah, uwaga ni kaa security.
Kwanza hata goose.
Mm.
Uko na goose tatu?
Ah.
No one is, hakuna mse ataingia kijani because zinakuanga na tu nini zingine razor sharp.
Ah. Mm.
Zinakuwaga ni zilikuwa dogi in another life.
Tu micro nini. Eh, goose.
Huh? Bata mzinga.
Ah, hizi zingine ziko na shingo refu.
Ah. Mm.
Hey.
Ni kiraya?
Si niulize you guy.
Eh. Oh, mkono zote.
Ah, found out the wrong way. Nilikuwa nimeenda kudeliver keki jo.
Zilikuwa dogi in another life.
Eh,
Hii raya si shaitupatia ile story.
Eh.
Kumbuki?
Oh.
ziliniandama jo.
Ah, bata mzinga.
Uki raya
Alafu
Mm.
ikitupatia story ya kwenda
Eh, nakumbuka.
kumbe mwenye nimepelekea you guy
kudrop
Mm.
anakatembeza huko hata asikii.
Mm. Mm.
Nduru ziko ndani na nje nzima. Guy, niko like guy, toingore, toingore.
Hazia.
Ah, ay, ay, ay.
Hapo hakuna kitu moja mbaya kaa kuhepeshwa na kuku. Kwa sababu watu wanaona kuku, wewe ndio unaona sijui it's a different breed, a
Mm.
Eh, yeah.
different species. Raya ziko, ah, wewe alikihepeshwa na kuku.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Bata mzinga mi naiogopa kabisa. Mi sitakagi jokes na taki.
Mm.
But sasa try kuimagine unakatia dem,
Mm. Mm.
Mm.
umeenda kumcheki alafu upate kuna jogoo
Mm. Mm.
Correct.
makinyi.
Mm.
Alafu ikuhepeshe.
Mm.
Yeah.
Mm.
Zile jogoo waga zina fight.
Nionyeshe who's the real cock around here.
Mm.
Yeah. Alafu hata unasikia tu dem mwenyewe iko like, I'm not even scared of your cock."
Eh. Yeah.
Say itakuwa nini? So I think hizi vitu zote ni
I have my jogger.
Mm.
Mm, mm.
Yeah. Ama whatever you want to give me, I already have, and it's braver than you.
But me. Mm.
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 It's braver than yours.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So Olympics nini tena nimediscover boy fulani anaitwa Masai Russell. Masai Russell yuko 16 years old. Anakimbia 400 meters for America, you guy.
Mm.
Kako 16 years old jo.
Mm.
Na ila ya anaitwa Masai.
Wanaitwa Masai.
Ah, zizi.
Oh.
Masai Russell ni dem.
Mm. Mm.
Okay, to come back to Masai Russell.
Mm.
Niko na bonga juu ya Quincy Wilson. Kuna Quincy Wilson.
Mm. Mm.
Quincy Wilson yuko 16 years old.
Mm.
Ameshinda so far, ana hold the under 18 world record.
Mm.
Alafu yuko kwa 400 meters ya States. So hatujui vile hiyo itaenda jo. Alafu sasa kuna dem anaitwa Masai Russell jo.
Mm.
Huyu dem jo niliona jo akisprint jo. Hizo ma hurdles.
Mm. Mm.
Mm.
Yuka anaruka vile ile alikuwa ruka viunzi na maji jo.
Mm. Eh, kuruka viunzi na maji.
Mm.
Pa sasa yeye anaruka tu viunzi jo.
Mm.
Ah, viunzi peke yake.
Hizo kwa zile za 110, eh?
Zile mingi ama
Tu Masai Russell. Alafu unajua Masai are known for doing what, you get?
Mm. Mm.
jumping you got.
Jumping. You get.
Eh.
Nikaa sijui budaki alikuwa anajua jo kadem.
Mm. Ni wa nchi gani?
States bado.
Mm.
Mm.
Kwa Masai jo.
Au lazima kuwe na damu ya Kenya. Unajua
Mm.
Kenya kuna watu wanaitwa Masai.
States ma.
Kwa hiyo kuna Mark Masai okay, wako.
Eh. Eh, Barmasai.
Mm.
Mm.
Azi Masai, you
Eh.
Hata umasai wa
guy, we're just maintaining it.
Oh, Barmasai.
nini?
Ah.
Wa nini extrajudicial.
Mm.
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 Oh shit, Rex Masai.
Rex Masai.
Yeah.
Okay, shit. Nilikuwa nimesahau.
Yeah.
So kuna Masai Russell.
Yeah.
Mm.
Huyu dem ni dem fulani nimediscover hapo jo, nimefind akiwa very interesting.
Mm.
Mm.
Yeah.
Hiyo kuruka viunzi waga serious you guy.
Mm.
Ni zile tule twa 100 tule twingi. Unakanyaga step mbili unaruka step mbili.
Yeah. Waga ni serious jo.
Eh, uto unajua nishaijaribu nikiwa high school, nilipiga chini yuraya.
Mm.
Juu high school ilikuwa ni mambao zile ngumu, zile ukiguza na mguu hazidundi.
Mm.
Unajua hizo Olympic ni ka light, ukaguza kanadunda. Si tulikuwa tumetengenezewa na mbao kutoka kwa carpenter.
Okay. You guy, acha nikuulize, hizo Olympic usha try ukajua ukigusa na ama you're just assuming?
Carpenter. Hmm? You guy na assume ni plastic.
Mm.
Si tulipatiwa mbao jo, hardwood jo.
Okay.
Ebony.
Mm.
Ile mguu inagonga na hiyo mbao inabaki imesima.
Mm.
You get
Si hata nilikuwa nakimbia ati mimi ni kompe.
Ian, kuna mbao inaitwa ebony. Yes.
No, no, ni mahogany.
Cheki. Sikiza. Ian, natafuta ebony.
Say, and I think
Sikia. Si iko jo.
Iko
Yeah.
ebony.
ebony, you guy.
Yeah.
Yeah.
Ila yo tuchanuaga.
You guy ni nini?
Ila yo tuchanua.
You guy, mi najua cedar, najua cedar, pine.
Kwa sababu mimi naogopa. Sikiza. Mimi kwa najua nikiandika ebony, andika tu ebony.
Mm. Mm.
Kwa sababu andika ebony wood. So, you guy.
That's another sport.
Ila ya.
See hurdles.
You guy. You guy wacha big up jo you guy.
You guy iko.
Ila yo tuchanua. Your ebony is a dense black stroke brown hardwood coming from several species in the genus Diospyros.
Mm. Yeah.
Sikia hiyo?
Mm. Mm.
Which also includes the persimmon tree. You guy ila yo tuchanua jo.
Mm-hmm.
You guy na
Oh, ama ndio ile category ingine ikaitwa ebony.
Unajua kwa ebony and ivory ina make sense.
Yeah.
Ebony and ivory.
You guy.
Mm.
You guy ila yo tuchanua jo.
You guy ni hiyo mbao. Naijua poa sana.
Yeah.
Yeah.
Hata nilikuwa na kushow si ati nilikuwa nakimbia
Oh.
Mm.
ati kompe. Kuna raya tu ilini challenge because ilikuwa kwa uwanja. Ikaniambia kama tunaweza jaribu.
Mm.
Nikaiambia tu vile mnabishanaga tu mkiwa chuo. Hawezi nishinda you guy. Nikapiga magoti you guy.
Mm.
Nikaruka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikashindwa kuruka. Ikaniguza mguu kiasi. You guy nilipiga chini jo. You guy kulikuwa na mademu.
Mm.
Walinichekelea jo, unajua nilikuwa high school hiyo time kuchekelewa na mademu ilikuwa nilipata depression you guy kama
Eh. Mm.
You guy. Rapture, madam alikwambia you can keep your hardwood, eh?
I don't.
Damn. Oh, okay. So Olympics nini umediscover? Because kitu moja of course imekuwa interesting ni the shooting. Shooting funny enough nimezimiss zote.
Yeah, hata ndio nilikuwa na kushow. Mm.
But kumekuwa na hizi raha jo. Zimekuwa tu zikishoot.
Mm.
Alafu so far hakuna American ameshinda, si ndio?
Hiyo raya hataki.
Mm.
Shooting. Hakuna American ameshinda shooting.
Kuna hiyo msee mmoja tu najua mwenye alikuwa na trend. Huyo hataki.
Kwa raha ya Turkey jo.
Huyo wanasema sijui hajatrainiwa, sijui bla bla bla.
Mm.
Ati ni natural. Kuna raya zilikuwa zinasema ati alitolewa kwa bar.
Mm.
Hizo ni za ovyo hizo.
Eh?
Hawezi
Yeah, but hizo raha
Ni za ovyo?
tolewa kwa bar.
zinajichocha, but inajichocha mbaya.
Mm.
Yeah, but
Yeye hata hakuwa na any protective, hakuwa na any protective gear.
Alikuwa tu na tumacho ine.
Hata kufunga macho. So ati ndio maana wase walikuwa wanasema we know trained assassins when we see one. Hiyo raia ilitokea like
Iko pale iko tu. Natandika hiyo kitu, but kitu imekuwa funny ni US.
Si ulitry your sport? Si ulitry your sport we?
Yeah, nilikuwa na hata mbaya.
You
Ushaidu?
Yeah.
can't kill anyone.
Ah, mimi siwezi ua mtu.
Oh, ushaijaribu you guy hiyo shooting?
Yeah, shooting.
Si alikuwa na US.
Niliendaga jo, yeah. Niliendaga
Hukumcheki na ma headphones.
Ah. Ah.
nenda na raya fulani jo inaitwa the Mr. Year jo. Brayo jo. So Brayo shanipeleka ile area.
Oh.
Mm.
You got una aim. Machikia saizi vile niko hivi jo, na aim jo.
Mm.
Niko hii kitu naenda kutandika macho. Cha you guy inapiga floor jo. Yeah, kuna hiyo sijui recoil hiyo nini.
Mm.
You guy inakuwaga crazy. So ukiona raya na do hiyo kitu, one msee anaelewa kila anafanya.
Mm. It's a trained person.
Yeah, but hizi vitu zote of course vile tumekuambia ziko kwa Go TV.
Mm.
Wacha tutoke hapo jo tubonge juu ya a few things zile zimehappen hapa Kenya. And one of the trending stories on Saturday ilikuwa ni Sakaja.
Mm-hmm.
Sakaja alibaki ametembelea Toi Market. Alafu kwa Toi Market kuna moto ile happen. Inasemekana moto ilianza around 5 am ikachoma vitu na pia watu. 4 people were burned beyond recognition. Unajua hivyo?
Mm. Okay.
4 people were burnt beyond recognition. So ira kabaki imeishia hiyo area.
That's sad. Yeah.
Alafu things didn't go the way he expected. Because unajua Sakaja waga ni wale wasi kuna msiba but yeye anaitumia kama like campaigning nini. So mlichekeaje Sakaja?
Nilicheki tu wase waki ni pelt, ni is it pelting? Mm. Wase waki aim at him.
Chikira. Sasa kusema tu watu kurusha mawe.
Okay.
Na nasikia mapelt you guys inatoka.
Imekuwa na hii word kwa vocabulary iko like check.
Yeah.
You guys ebo nimemtisha.
Okay.
Yeah, we Rapture.
Lazima waachilie.
Ira iko like hii weekend update imekuwa episode 96 zote. I've never used this vocabulary.
I've never used pelting, you guy.
Ah, okay.
You guy, our governor was being pelted out.
Pelted.
He was running for cover. Now, of course, wase walikuwa wamejam by his side, you guy.
The fact that kulikuwa na moto zingine zenye zimekuwa zikihappen Nairobi. I think situation on the ground, moto ili kulingana na wao ni kama they are being evicted because of other plans. And the fact that people lost their lives, wase walijam. Alikuwa amezungukwa na raya. That's the funny thing, you guys. Alikuwa na heavy, heavy security. There were guys taking blows for him. Na it was sad to see, you guys.
Hiyo ndio kazi mi naonaga siwezi fanya.
Huwezi fanya job ya bodyguard?
Bodyguard siwezi jega. Mi the closest to bodyguard jo nishai kujaga ni kuimba ile ngoma ya nani?
Whitney.
Whitney Houston, I'll Always Love You, you can. Kanaishia hapo jo. The only bodyguard niko kwake jo ni nini jo, ni mjunior jo. Yeah. But from jo hapo ati kutoka leo wewe ndio unaenda kuwa bodyguard wa William Samoei Ruto. Alafu unani anajaribu kumaliza yeye. Nijua hajafanya kazi yake. Si afanye tu kazi yake. Ai, you guys ko baya, lakini siwezi kuwa bodyguard.
Hawezi zuia raia hivyo. Walikuwa wamemzuia. Unajua kitu moja funny na hao mabodyguard. Walikuwa wamemfunika kichwa, lakini vichwa zao you guys ziko wazi. Zilikuwa wazi, lakini kuna raia moja alikuwa mjanja, alikuwa mbele ameinama anajifanya anafunika hisa.
Oh. 'Cause nini, unajua, kitu funny na bodyguard, bodyguard wa president, you have to do your job. Bodyguard wa MP, I don't have to. Unajua MP mostly inakuwaga ni raya mko nayo area watu si wengi. So that kitandikwa risasi unajua tuko, mimi hata sikuwa hapo, mimi nilipata yeye tayari amekufa. Tulikuwa tumeacha niko like, oh shit. You didn't do your job. Because unajua ya president the probability kutakuwa na kamera. So cheka ya Trump. Kamera zilikuwa hapo jo.
Yeah, kamera kibao,
Yeah, jo. Kwa hiyo kuna dem jo ali step up kwa hiyo stage jo, iko nene. Leo ni siku yangu ya mwisho lakini but yeah, kuna dem, yeah.
Oh. Alikuwa bodyguard dem? Oh.
Yeah, kulikuwa na alikuwa.
Secret Service. Kuna Secret Service hapo.
Oh.
Like, hata ukimwona akiingia kwa ndai, dem ndio amesimama hapo akiangalia iko zile za iko nene.
Mm.
So yeah, kuna hiyo nini, but mi siwezi kuwa bodyguard. Hiyo siko ubaya. Kwanza vile naogopa juu hata risasi inaweza tandikwa juu ni ache Ruto hapo mi nimehepa.
Hawezi kuwa aide de camp, you guy.
Yeah, jo. Ruto sasa hiyo ndio yuko like, hey, where is Farouk? Inabidi jo sa Farouk take over job yangu. 'Cause tena
Lakini Ruto nishaona akitoka mbio. Akaira inaweza ngojea danger. Ujaiona video zake akienda teke?
Yeah.
Ziko.
Oh.
Anakaa inaweza lia moja jo bodyguard aulize, where is Ruto?
Lakini mapoliticians wa Kenya wanaga nini jo?
Eh?
Wanaga security. Kuzi hivi imengusha pia ile, ushakumbuka ile video ya Raila?
Eh. Mm? Eh.
Lakini Raila waliishiaga, kuna place waliishia jo. Alafu ng'ombe fulani ka go wild jo.
Oh, ilikuwa ni
Yeah.
Ilikuwa a mad cow disease, you guy.
Western.
Oh, kale kamzae.
Ile Raila alitoka hapo mbio, jo, iko nene. Kwa zile za cheki. Kibaki analeta ujinga pia wewe unaleta.
Eh.
You guy alitoka hapo jo. Alitokaga.
Raila unajua kashamnukia mara kadhaa. Juu bado kuna time alienda Coast, buda fulani akamuamulia.
Yeah.
Alimuona wojo.
Yeah, yoga na
Alimuona wojo mboko kama ine kabla.
akona bodyguard. O buda anaga bodyguards. Hata anashinda kwa waga ametupa mbao
Mabodyguard wake waga wametupa mbao. Juu buda alimpiga nyaunyo kaa ine.
But I think
kadhaa
Mm.
yeah.
kabla nini, yeah.
Alimpiga kaa ine kabla wafike.
Kabla afikiwe.
Aliwasho
Aliosha,
Si ndio jo?
oh, alichapa mabokara.
alipoa za mgo.
Yeah.
Alionwa.
Alichapwa kadhaa, bokarao kadhaa kabla nini. Kenya kunaga nini?
Alafu vile hao wase walikam, aliwazushia. Ukicheck hiyo video. Mlikuwa wapi bana? Ningeuliwa. Because
Yeye anaga bahati cause yeye ni incidents tatu. Ng'ombe
Okay.
hiyo, alafu ingine ile ka stage kalianguka. Cause hiyo zote ni security. Unajua hiyo? Ingine time ka stage kalianguka. Hii haija iko na bahati jo. Haija iko na bahati. Yeah, cause
You guy, alafu unajua shida ya stage. Alikuwa katikati jo. So alifika chini and then mabodyguard wakamkujia juu. Guy walizushiwa because hiyo ya stage naye ni kama aliumiaga. Because alipotea kitu kama wiki 2 kabla aonekane tena live. Ni aje, ni aje, huu ni Rapture the Scientist hapa hivi live and direct. Kabla show iendelee, remember Raw 1 and Cut 3, Rapture the Scientist, Raw 1 and Cut 3, sasa iko live pale hivi ikonini.live. Ingia pale ni only 500 shillings. Ilikuwa ni kiraya kabisa.
Yo nene jo, yo.
Yeah.
But I think politics imekeep your raya fit jo. Because kuna vitu unapitiaga hiyo age yake niko mimi hapa siwezi pitia hii.
Kuna bado video ingine ile kama ya Sakaja bado ya Raila. Hujaicheki? Ile mawe zilikam kukam.
Oh, hiyo sikuchekigi.
Inakuaga ile raia imemwekea mkono hivi kiraya.
Oh.
Anamfunika ule body.
Oh, hata kuna time kuna video ingine, sijui kama ilikuwa ni delegation ya Ford back in the 90s. Sijui oh yeah.
Ndio hiyo nakwambia, ile amevaa kinini?
Ile anajaribu you get kale kakangol. Kona jaribu
Anakachungulia, alafu unajua hapo angeweza kuhepa. Because walikuwa kwa podium and then mawe zikaanza kukaa.
Yeah.
Kamsa kwa podium, blanda inakwanga mnaweza enda kuhepa.
Yeah.
Ka stampede katokea pale kwa to stairs huto. Ka stampede katokea hapo, mtu aumie.
Yeah.
So hiyo ya 90s naikumbuka.
Ukijaribu kutoka mawe you get.
Politics.
Ule bodyguard wake mwenye alikuwa anampatia mabig up juzi. Anakuwa na bodyguard mmoja Mofa, yeye ndiye alikuwa kwa hiyo video.
No.
Yeah, but politics waga serious jo. Politics kama hauko ready ku go to the other side, you guys, usijaribu jo.
Achana. Alafu Sakaja pia acheze chini, si time ya kuonana na raya. Ajaribu jo. Kwani hawakumpatia advice?
You guy, lakini ujuagi Kenya unangojaga juu nini nini imefanyika? Kumeharibika, wacha niende huko haraka nionekane. Hii inaweza ni guarantee 2027. I think hata ira ende kona.
Sana sana, yeah. So utokea time ya evictions, time ya fire, kama ile time ya floods, nacheki.
Maflood.
Yeah. Si nini? But inaitwaje? Vile unasema like anafaa take precaution cause unajua hata hizi raya, eh? We are not sure kama walikuwa ni bodyguards. Wanaweza kuwa hata ni raya zilikuwa zimeenda.
And then ilikuwa ni raya za kawaida.
Nasi ilikuwa tu raya za kawaida.
Maybe walikuwa wanaenda
Lakini naona ni kama arifu zake because alikuwa na kuna raya moja nilinotice DNG. Ule alikuwa msanii. You guy, huyu mtu ako na mbio jo. Aliona tu commotion, hakungojea hata mawe you guy. Ali camouflage katikati ya raya. Piga yeye mawe.
DNG akajitoa.
Alijitoa.
Yeye ndio ni nini? Yes, ndio anaitwa nini jo?
Ni MCA wa Woodley.
Yeye ni ka MCA.
MC ya Woodley jo.
Yeye ni MCA. Alitoka juu akahepa. So finally sasa wakienda kabisa mamawe, Sakaja alikuwa mbaki na raya tano. Raya nne zimemzunguka hivi, moja inapanga vile itahepa. Hiyo ilikuwa mbele. Hiyo alikuwa ameona mamawe.
Lakini wewe mwenyewe pia jiulize, ungekuwa DNA, DNG.
You guys siwezi ngoja.
It's raining stone.
You guys
Mawe.
Mzokwa Sakaja.
siwezi ngoja.
Huh. You get tear gas is one thing.
Siwezi ngoja.
Eh.
Nacheki. Mawe. Mawe.
Sio mi nakwambia jo. Mi siwezi jo.
Nani yule anatoka mawe?
Ai, mi niko na za ovyo jo. Mi niko na za ovyo design. Like this is nimeenda place fulani niko like, as you can see, we as the Iko Nini podcast, we've held hands with the first daughter and we brought upon you this project. Nisikie tu. Alafu nisikie kwa audience spot. Ni project Marchias, niko like ukisikiaga hiyo ni time ya kuarada.
Because
The next thing, nione projectile. Hii projectile nikihatisha inapata first daughter.
oh,
You guy, mimi naihatisha jo. Itadili na babako baadaye.
because yeah, kona yeah, Minister of Health ita take cover hapo.
Nice. Yeah. Mi siwezi.
You guy though, DNG akona kitu inaitwa crowd psychology.
Ni serious. Alafu unajua
Amemaster crowd psychology.
huyu anajua je.
Anajua sasa hizi chance, hizi si chance za kawaida you guy. Wewe si usha hizi face?
Hizo
Uko
hujai toka area kuna mawe?
hapana.
Asisi kuna ile tu ile happen kampo. Unasema ile ya kampo?
Hapana.
Eh.
Ile time wameenda kukata ndizi ya jua.
Yeah. Yeah, hiyo lakini tulikuwa tu threats za wajaka. Like ilikuwa tu tokeni hapa kabla ni.
Mi unajua mi nishaikuwa hired you guy.
You guy, that's all you need, you get. That's all you need. Kufanya?
Shaikuwa hired.
You guy jo. Nikiwa msanii.
Kudu?
Si ati nikiwa Githare nishaikuwa hired.
Yeah.
Kufanya?
Nilikuwa hired na kamanda you guy your time.
Mwende mchachishe.
Z tukapewa ma t-shirt you guys za PNU. You guy ni tulizitoa. Juu kuna raya moja ilikuwa imenichanua. Ikaniambia umeshaienda vitu kama hizi tena? Nikamwambia sijawahi enda. Akaniambia tafuta t-shirt ya ODM. Uvae nda. Alafu uvae ya PNU juu. Ndio nilijua hii raya kumbe iko na experience.
Eh.
Aliniambia ukisikia tu wow.
Yeah. Unakavua.
You guys nilikatupa kwa mtaro jo, nikaingia kiraya. Nini shida iko wapi? Nika camouflage kwa hizo raya. Ya pili naye tulikuwa wasanii.
Eh.
Tulikuwa baka na Waire you guy.
Mm.
Tulikuwa mimi Waire, tulikuwa tumepeleka ile ya ECD inaitwa Yusuf.
Mm.
Kumbe kuna area fulani Calif. Inakuga area opponent wa Iraya. Tuko juu ya trailer.
Oh, siku za Johnny.
Mm.
Osa kwa ndo Johnny.
Johnny, siku za Johnny.
Johnny alidedi.
Sijui aliendaga wapi, yule alikuwa mandevu.
Yeah, alidedi. Johnny wa Isili alidedi.
Sasa hiyo raya, kumbe hiyo area ya Calif ilikuwa ameshika kushika.
Mm.
Sasa mimi ndio nimeshika mic MC wa area kwa hapa hii side.
Mm.
And then tulikuwa na ile raya ilikuwa inafanyanga job, ilikuwa inaitangwa ma DVD.
Yeah.
Ilikuwa unaweza ikumbuka. Alikuwa
Oh, yeah,
Yeah.
comedian.
Yeah.
yeah, yeah.
UK tulipiga kona fulani, nikasikia pu, nikashindwa nini, kumbe ni mawe imepiga lori.
Mm.
Yeah.
Tulikuwa mpaka na Shebesh, you guy. Nilikuwa nataka kuintroduce Shebesh. You guy alilala chini kwa mguu zangu jo.
Eh, eh, eh.
Shabash.
Moja ilikuja jo, you guy kapiga nini hapa jo.
Oh. Singemfunika kama Sonko you guy.
Yeah.
You guys, mimi nilishuka.
Mhm.
Mimi sikukaa kwa hiyo stage.
Yeah, ungefunika yeye kama Sonko you
You guys.
Damn. Okay. Okay.
You guys hiyo time,
Ian, ingekuwa hivyo. Kisikia tu raia inawiswa kwa masikio. Sebes. Sebes.
The coast is not clear yet.
Usijali, usijali. Sebes. Eh? Can Mike do this for you?
You guys,
Yeah. Oh.
Eh.
you guys kama hujui mawe, mawe ni mbaya jo.
Mm.
Yeah, mawe ni mbaya.
Mawe, because mi hata sikujua mawe zimetoka wapi. Vile tu moja iligonga lori hapa juu.
Mm.
You guys niliona kaa 10 zinakuja juu watu
Yeah, hiyo najua. So ulishuka lori ukaenda, haukuwa umevaa kitu yote ya kukuexpose?
Zi, nilikuwa nimevaa ODM. Si nilitoa. Nilitoa kiraya.
Si hii nini? Hii ni Kamkunji kwa ODM na Johnny ndiye alikuwa ODM.
Johnny alikuwa ODM?
Yeah.
Sidhani.
Yeah, Johnny ndiye alikuwa ODM. Johnny alikuwa ODM.
Tulikuwa tu Johnny ndiye alikuwa ODM. Juu si tulikuwa tumekuwa, tulikuwa tumelipwa na
Ibrahim ran for Kamkunji MP on the ODM ticket in 2000.
basi tulikuwa the other side. Because mimi nakumbuka tu ile kitu nilido, because nilikuwa nimejua tu from day one. Hiyo tisho lazima kuwe na nguo nyingine ndani.
Yeah.
Mm.
Niliingia chini ya lori, sababu lori ni big. Nikaitoa kaa nimetokea sasa mahali mamawe zinatoka.
Yeah.
Hiyo side nyingine. So sana face hizi raya zinatupiwa mawe ndio nisikie ni kama niko na hizi raya.
Mm.
Tulikuwa maka na ile inaitwa
So Waire alidu nini?
Awalilala tu hapo chini mpaka akina jua. Nani area yao jua.
Oh, Jua pia alikuwa? Yeah.
Jua kali. Guy mawe zinakaa.
Yeah. Yeah. Yeah, lakini alikuwa amechotewa ka kitu jo ku risk life kukuja jo kuperform hapo
Yeah.
You guy tulikuwa wasanii wengi kwa lori, tulikuwa wasanii kibao sana hapo juu.
jo.
Tulikuwa tumepatiwa kakitu. Mimi nilikuwa tayari nishaanza kuona dalili. Because vile nilikuwa nabonga kwa mic kama MC, nilikuwa nacheki raya zirespond jo.
Mm.
I should what's going on here?
Raya zirespond. Nilikuwa nauliza, mnataka kuishi maisha kama hii kweli?
Mm.
Kuna raya zimenyamaza. Mnataka change? Nilikuwa nimepatiwa ka script.
Yeah.
Mwambie change, mwambie change ile inakuja.
Ilikuwa ni tano tena.
Hawajawahi iona.
It's time kuachana na Thug. Yeah. Oh.
Wewe ulikuwa uchange.
So mi kutoka hiyo time, waga sitaki biashara ya mawe. Sitakagi hata kidogo.
Because mi mawe nimekuwa na experience mbili.
Unaweza?
Experience, yani mawe nimekuwa na experience yes mbili.
Mm.
Nikiwa mtoi of course nishaepeshwa na raya fulani kirusha mawe.
Mm.
You guy nilikuwa nakimbia, alafu sasa nikiwa kampo. So nikiwa kampo nimupatianaga ile story. Hii ingine ya ujakani mawe haikukimbia.
Mm. Mm.
Ilikuwa nilikuwa naambia raya tushaishianga Kisumu jo, mimi na Muki Garang guy na raya inaitwa Difre Freddy.
Mm.
Tumeishia pale jo, tulikuwa tumetoa ngoma fulani ya kijaka inaitwa Jerusa. Tushaingia kwa stage jo. So tuko like hapa tuko nyumbani bwana, like tukiimbia hii ngoma mzuri hivi haitakuwa. So tuko like Jerusa, Jerusa ni nini nini nini?
Mm. Mm.
Guy, tumetandika na kijaka. So je tulianza yo yo. Hapo unajua kijaka unasikia kama marchiat. Ukishasikia hiyo marchiat unajuaga hapa kamenuka jo.
Yeah. Mm.
So tuko pale kwa stage. Tukasikia tu kuna raya moja tu iko inatutakia.
Mm.
Iko tumekuja kuona jua kali bwana.
Mm.
Yo kitu gani?
Mm.
Au ya miele ingine jogi wango ya.
Mm.
Jogi wango ya ni these people are burning my stomach. Yeah? Hiyo burning my stomach ni.
Unaumiza matumbo.
Yeah. Hiyo inamaanisha nini? Literal translation is they annoying me.
Mm.
Alafu iko na kunywa.
Mm.
Kwa like hey. Kasikia endeleeni tu na yo. Yeah, abu diro chupani.
Nire chupa nitarusha hii chupa. Vile tulisikia hivyo, tulitoa tu mayoo zetu jo tukienda na tukumaliza.
Oh, hamkungojea chupa? Oh.
You guy lazima ujue.
Nishaitupiwa nini nikiwa napiga comedy. Kitambo nikiwa raya vioja.
Yeah. Umeenda pale kama lamba tuweke.
Kama lamba tu you guy, nimebonga Kiluya, nilikuwa nimeenda area ya Wakamba you guy, Mlolongo. Kila mtu amenyamaza you guy. Kuna raya ilitupa pekele. Yenye pekele ya chupa ya pombe. Hiyo ndio ili incite jo. Tokeni hapo. Tumeweka meza kwa stage. Nimekuja konywe koboko.
Koboko.
Nini?
Maisha ya msanii.
Maisha ya usiku ufungue ile konywe koboko nikitoka.
Ulifunguka.
Nililenga hiyo imaginary door you get. And then kuna raya fulani tulikuwa tunawalk nayo jo. Inaniambia, kwani umefanyia nini watu? Niambia, hakuna kitu nimefanyia watu. Nikamwambia mimi nimeenda tu. Vile uliniambia nifungue konywe. Na niulize jirani yako wapi nianze kuku. Jirani ya play ilikuwa nimekaa mkwaraya. Nimepata haiko na food iko kwa meza nikule.
Cool. Oh.
Oh.
Uliacha dishi?
Safety first.
Ati konywe.
Alafu hiyo ni swali ya kipumbavu. Hiyo ati uliwafanyia ni Rapture. Hiyo place ni wasema tu, damu yangu ni haiendani na damu yao. Inakuwaga hiyo. Kuna time crowd waga tu ni hostile, eh? But misa the second time haikuwa usanii. Second time ile story mpatianaga tulikuwa kampo. Tuko tu raundi. One of our dudes iko inaendaga gym. Sarapcha kaa wewe. So ikaamua kugonga tu mjaka fulani. Tulikuwa tu fresher, sisi hiyo tuko fourth years. So ira yeshagonga utu tumjaka. Yeah, the next thing nilisikia ni omera erekidi. You guys kutaka kusikia.
Those guys are not kidding.
Alafu pia huyu mse tulikuwa na yeye alikuwa ni Mluya hapo.
Yeah.
Tena Mluya anaelewa kijaka tu.
Yeah.
Ira ilitupita iko vivaa teams. Ilienda through. Saa hiyo hiyo ndio imeanzisha nini jo.
Teams University.
Alafu you guys tufresha tumjaka.
Mm.
You guys tulikuwa huko nyuma tumecheka jo. Kwa tulitoka pale. Kera ya muscles imetupita ikienda. Yeah, so hiyo ndio imekuwa experience yangu ya nini jo.
Mm.
Ile kwa hiyo Eric. Alafu hiyo siku sijaisahau cause nilifanyanga kitu ingine that I'm even ashamed of saying. Okay. Ushaitoka mbio, alafu ukiexpect mawe inakuja. So unatry kuprotect kichwa. You guy nilikimbia alafu nikafika level fulani nikaanza kufanya mkono hivi you guy nikihope kakikuja ka projector nitakagonga kaende juu. Yeah, but hiyo ndio my experience ikikam to Kidi. Na
Mm. I mean, funny things jai kuwa kwa ya Kidi.
situation ya Kidi. Oh.
Zi. Mean hizi tu za tear gas. Yeah. Ni tu tear gas na rowdy youths.
Okay.
But hawajawahi kuwa wana nini? Wana hurl projectiles you guys.
Yeah.
Oh, hujaitolewa mbio na manini?
Easy, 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 easy.
Ah, inafaa uchore. Wewe inakaa hujakuwa kwa manini mob.
Mm.
Kuna mingi zishaitokea lakini si zile mimi natupiwa mawe.
Mm.
Juu Githeri ilikuwanga all the time kukiwa na politics. Lazima kutakuwa goons na goons. Hawa wakosagi.
Oh, both sides, eh?
Both sides. Goons na goons. Kama sasa hiyo time ya Sakaja, ako na bahati sana because
Na alikuwa amebeba nini? Si unajua lazima ukuje na help. Alikuja na nini?
Sidhani kama alikuwa amebeba kitu. So vile video yeye amepost, juu kuna video amepost.
Yeah.
And then sasa kuna raia zinamwambia hii si original video. Juu raia za Kenya raia zinamwambia weka video yenye ulikuwa
Yeah, nilicheketa nani? Funny enough, one of the people anamwenjoy hivyo ni Pikipiki Ponkijo.
Mm.
Mecheki Pikipiki Ponkijo amemwenjoy jo, buda, put the real video.
Wa pikipiki pia amemwenjoy.
Yeah. Yura ilitoka hapo mbio ingine ijuani.
Juu kwa hiyo video yake origi anaongea tu na raya.
Mm.
Anaziambia, tawasaidia mmechomekewa.
Mm.
Ni zile tu kata wanaambia raya, unajua umechomekewa.
Mm.
And then unajua toy market ni wanabiashara you guys. Na sasa hii biashara iko mbaya.
Yeah.
So I think walichoka na hizo maneno.
Gotcha. Kwa sababu unajua mwa philanthropy ya ajabu jo you guy. Unakaa tu chini kwa ofisi yako kwa like, wamechomekewa nini iko hapa? You guy unabeba tu mabox zote. But uko na nguo mzee. Alafu kuna tule tu condom jo, do not sell. Unajua not for sale.
Yeah.
Usikie Ruto anafanya ngono na sisi alafu. Yeah,
I think ni hizo promises sana sana ukiwa kama umelose everything.
Mm.
Mko hopeless, you guy.
Mm.
Alafu zile unajua kama compensation, wanataka kusikia tu compensation.
Mm.
Yeah, pesa hizo.
Kitu imatch the losses.
Mm.
Unajua kama unajua unasemanga unajua tumepoteza vitu za mali sijui laki ngapi.
Mm.
If you get mdunge blanket.
Mm.
Walikuwa unachapia about ni floods ama ima.
Wanachoma. Wanachoma. Ni floods. Floods za Githure, you guy. Wale watu walinini Githure walipewa unga, mafuta, na ilikuwa ni na sabuni.
Yeah.
Na Mai Mahiu pia.
Mm.
Umechomekewa, una mahali pa kulala, umepewa unga.
Mm.
Mambo sasa umepata kitu ya kukula leo jioni, kwa hata stove sina. Nitakula.
Lakini walipounga juu wako na Mai Mahiu.
Je, unaitu kukoroga sasa maji tayari, maji ni mahio yuga, enda tu
Ai, ai, ai. Alafu niliona
Jiko imeenda lakini mko na Mai Mahiu.
koroge. Mko tu hapo na
Ai, ai, ai. You guy hata wanatolewa teke. Niliona kwa news jana.
mm. Ah.
Ah, hizo raya za Mai Mahiu.
Yeah.
Unajua apparently mahali penye walienda sasa kujenga, walidunga hapo.
Mm. Mm.
Mm. Si unajua raya flood ikitokea, raya zikuje kama hii ni land yako.
Oh. Mm. Mm.
Zikuje zidunge hapo. Unajua?
Kuzitoa gahad.
Zikimaliza kitu kama 3 months.
Mm.
Unasianga, "Ai, hii shamba ni yako namna gani?"
Mm. Mm.
Hii shamba ni yako namna gani? Unajua kuna raya zilitry kudu hivyo Air Force.
Mm.
Wakaoniwa na Air Force.
Oh.
Siku ya post election violence.
Mm.
Raya zilikuja kwa gate ya Air Force juu kulikuwa na uwanja.
Mm.
Mm. Uwanja kubwa imeenda na fence, and then sasa huko mbele kuna stage ya magari.
Mm. Mm.
Raya zilijaribu kutolea masoja hizo. Ilitolewa teke. Ile za ai hapa tulipewa na Kibaki. Akaambiwa
Yeah, jo. Inakuwa ngumu jo.
You guys zilikuwa zinataka kudunga slam kwa gate ya Air Force.
Mm.
Juu kuna raya zinakuanga za ovyo.
Raha za Kenya jo inakuwa gani nini jo.
Juu zilikuwa zishaanza kudunga. Unajua ukishaona tu structure tu inakaa kibanda ya kuuza sukuma.
Mm.
Jua kameanza kunuka.
Ah, ah.
Inaanza hivyo.
Inaanzaga hivyo, inaanzaga hivyo.
Mm.
Because sasa atakuja adunge nyuma yake keja, and then side side, and then nyuma, and then mwingine side side.
Mm.
So by the time unakaa mkushika rada, inakuwa ni blunder. Hata hiyo area hapo Sivo, katikati ya Sivo na Umo kuna area inaitwa KCC.
Mm. Mm.
Ikianza ilianza hivyo.
Kimchezo tu.
Ilianza hivyo kimchezo, raya moja ikakuja ikakaa.
Mm.
And then ikatengeneza kakeja kana kama magunia.
Mm.
Kana kaa tu kanaweza enda hata na upepo.
Mm.
Kiasi kiasi you guy. Ilikuwa ni war.
Amo. Yeah.
Ilikuwa raia imekuja na panga.
Mm.
Hujui shamba nilinunua lini?
Yeah.
Alafu iko na raya zake zimetoka ghetto, si kazi zilikuwa zimetoka Dia ama Githure.
Mm.
Zinasema tuende kwa lands.
Mm.
Tuende kwa Ministry of Lands.
Mm, mm, mm. Ni serious jo.
Ni serious you guy. Juu hiyo shamba ni ya railway, sababu hiyo area rail imepita.
Mm.
So kuna distance. I think ni ile iliachwa na gava.
Yeah.
Ni ya reli.
Mm.
So hizo raya za Mai Mahiu zilikuwa zimedunga hema kabisa.
Mm.
I think sawa walifukuzwa.
Oh.
Walifukuzwa kabisa.
Lakini hawa Sakaja nafikiria wameachwa juu ya mawe.
Mm? Zizi. Zizi, lakini wameenda hasara.
Yeah.
Eh?
Wameenda hasara hiyo toy market.
Yeah, wameenda.
No, nasema hizi raya zimemkava.
Oh.
Unajua unaweza achwa juu ya
Eh.
Hao wameachwa juu ya mawe you guy.
mawe.
Hao?
Mi pale siwezi cheka naye.
Haya.
Lazima atoeka kitu mzuri.
Pale
Eh.
Mi hakuna vile na kuprotect kutoka kwa mawe kaa hizo.
Na kama wagana kujenga, unajua wagana jenga hizo raya.
Yeah. Yeah.
Mm.
Alafu zile raya zilikuwa zinarusha mawe pale hazikuwa professionals.
Mm.
God.
Mm.
Kwa zile mamjaka za urujire.
Mm.
Yuge urujire. Hey, yuge inakutandikaga jo ka bullet jo.
You guy oru.
Inaweza.
Hiyo nishaona game imepiga mtu mgongo.
Mm.
Akaenda chini you guy. Chini straight jo, na si kichwa ni mgongo.
Mm.
Juu unajua inakujanga straight.
Yeah.
Mm.
Kujangi hivi. Nakuja kaa bullet.
Anaweza taka kujua hii raya ilikuwa inabonga kwa speech ndio watu wakajam, ili watu walifikaje hiyo level.
Ile video yenye amepost nimeona tu anasikiza watu.
Mm. Mm.
Anawaambia manzee poleni nini, anajaribu kuwasikiza.
Mm. Mm.
And then sasa ile video yenye watu wamepost sijui hata ilitoka wapi.
Mm. Yeah.
Juu imewekwa tu katikati mawe zikianza.
Mm.
Hiyo video yenye akipigwa na mawe.
Mm.
Hatujui kama alikuwa anaongea akajamisha watu. Juu imewekwa tu mawe zikianza.
Oh, 'cause maybe alitoa za ovyo. Naona leo umechomekewa.
Mm. Mm.
Ukichomekewa hivi inanikumbusha mwezi wa June tarehe 25 walichoma pale City Hall.
Mm. Mm.
Pia mi nilijionea moto. Najua raia sitaki vitu kaa hizo.
Eh,
Sidhubutu jo kuleta situation yako ile iko covered na taxpayers money, utry kuirelate na relation ya nini. But so story ingine pia ilimake headlines, of course, ilikuwa ni story na mathree kadhaa zinasemekana pale tao ziko na impunity haijuani, na hizi mathree zinasemekana ziko owned na Nick Ruto. So kile mi naweza sema ni hizi ni ma allegations, 'cause hainimake sense vile mi naweza kuwa mtoi wa president na nikuwe nikimanage mathree. You guy, mi kwangu haimake any sense. So hainimake any financial sense. Like Nick Ruto ni msee, he can just wake up and decide kutoka leo ye ni CEO wa Weston Hotel, ama amke tu hivi amue like, hizi kuku za babangu zilileta 1 billion, si mi naweza fanya zilete 2 billion. Unajua, like asioni kwa nini hii raya after kuona buda akiuza kuku zinaleta bilioni tena. Ushaisikiaga nini msee na mathree na ni bilionea? Niambie msee mmoja.
Zizi, ni ngumu hiyo kazi ni ya
Hey,
Ni ngumu you guy.
wahuni.
biashara ya mathree haikuagia the faint hearted.
Ni hard.
In fact hata watu wengi wanasemaga wale watu utoboa ni mtu alikuwa makanga, dereva, owner.
Yes.
Wewe ukitoka tu nje, uge ukatoka tu nje useme ati naona hii route ya Dandora inatengeneza pesa, uweke dinga yako hapo mpya, hutatengeneza hiyo.
Utashangaa.
Utashangaa mbaya. Utashangaa. So hiyo ni biashara ya wahuni. Hata vile umesema sijui hiyo raia inafanya nini hapo. And then ako route mbaya, route ya Ronga.
Walikuwa ni route ya Rongai.
Yeah, ni route ya Ronga. Ronga ni noma you guy.
So nyi mna believe that hizi mathree za Nick Ruto?
You guy anaweza kuwa ni zake you guy. Unajua tena mababi utry kuventure sometimes na biashara za mahasla you guy.
It's exciting, eh?
Yeah. Maybe aliuliza Shalini ile time ulipelekwa na Daddy Owen kwa matri kulikuwaje?
Sema it was exciting.
It was exciting. Yeah. Then maybe ni raya, maybe see, he's not doing it maybe for the money. But ile nini, it's for the culture, you know.
It's for the culture. Okay. Gotta keep the matatu culture.
Niko na nganya jo. Kuna raya unapatanga zina own vitu zenye hazi make sense for them, but maybe ni ile ametry ku hata kwa mtaa hata Githare akosangi kale kababi kalikuwa kanashinda kakihang out in the wrong place na wako tu sawa, unashangaa nini mbana unakaa kutucheka ama nini?
Aya.
'Cause yo biashara mathree, 'cause mi najua mathree jo nimezionaga like and every time I think about your story jo waga tu ni trauma, you guy.
Yeah.
Ushajaribu hiyo biz?
Bizi ya mathree msali try home jo ni bro kaka kumwendea vizuri jo kwagi biashara nini, but mi sasa
Oh.
Inatakanga kama una own we ni driver.
nasemaga yeah, kwa una own we ni
Sasa
We ni
driver,
hiyo ndio worse.
driver.
Wacha nikuambie sasa.
nikuwa conductor uchukue pesa, si ndio?
Ati ukuje wewe ndio mwenye gari na una drive. Utaona madhara wengine hujawahi ona. Hiyo ni kiraya.
So nikuwa conductor ama
Hizo raya zinataka uzipee.
Na si ile nakwambia sasa mnaamua tu ukuwe conductor juu mi ndo na handle do jo.
Ha?
But hii route ya mtaa, nacheki wasee wengi sana ndio wanajidrive hizo nini.
Hawatakubali. Sasa labda hiyo ya mtaa, lakini hizi route za Nairobi zenye lazima ulipe sijui pesa ngapi, inakuwaga expect hiyo namba. Juu kuna raya fulani ililetaga kanisani ikakaeka 32 you guy, ilitiwa 60K.
Hiyo route.
Ilikuwa raya ya butchery. Alikuwa analia, sasa itakuwa namna gani hiyo ni pesa yote sasa tina hapa tu 32 yani mbele ya gari mtu ananiambia pesa.
Na inakuwaga ni take it or leave it. Unajua hiyo? Inakuwaga ni take it or leave it.
Akaambiwa hauwezi fanya hiyo 32 ya Dandora, huwezi weka kwa kioo kama hujatujenga.
Yeah.
Hiyo time hakukuwa na sako. Remember hiyo time hakukuwa na sako.
Yeah.
So hizi raya zilikuwa zinaitisha ile do zinataka. So kuna raya ilikuja ikamwambia ati kuna raya ilipatia na 30K. So ikaenda kwa hizo raya za barabara. Tie na ule mwenye mlikubali na that you guy ilifukuzwa. Ilifukuzwa.
Wanataka 60 wado.
Wanataka 60. Wanataka 60. Hiyo biashara ni ya wahuni.
Yeah.
Hiyo biashara najuaga. Kama hujaifanya hiyo biashara ya matatu, lenga tu kubuy mathree.
Na sasa hii story ya nani mnaionaje? Hii story ya Nick Ruto. Kwa mathree inasemekana ni ya impunity mbaya.
Ya Nick Ruto.
You guy jina imepewa.
Inaitwa?
Jina inaitwa
Money heist ama manifest.
Money Heist.
Yeah. Hey, inaitwa Money Heist.
Yeah.
Oh shit, okay.
Ni serious, nimekutana nayo leo hapo City Mortuary.
Inaitwa Money Heist, you guy.
Guy imepita roundabout. Nilikuwa na raia ya nduthi jo.
Nduthi imengojea na nduthi. Imengojea na nduthi ikasikia pararira. Unajua raya za nduthi zimeondokea because hiyo matri iko na impunity, si uongo.
Yeah. Okay.
Mi hiyo raya ndio imenionyesha. Nikamwambia, oh, wenyewe pia nimeona yenyewe ni hii matri. Hiyo raya
Alafu wewe tulikuwa tunatuambia ati nini dere ni TikToker.
Dere nika TikToker, nikaona online you guy. Kana drive kakiwa kana kutoka Kikale, iko kitu, iko you guy. Juu vile kana dance design ya kiocha.
Yeah.
Juu style zake zote hakuna style ya nai, juu style za nai na zimezea. Zile za anguka nayo. You guy kana dance zile ya kujiguza hivi you guy. And then matri imeenda. Matri iko full speed. Raia iko kwa TikTok. You guy.
TikTok anapenda kuzitoka. Yeah, okay, okay.
So raia imeandika the driver wa hiyo matatu is a very famous TikToker.
Yeah.
Anakuwa kwa TikTok.
Oh.
Akiendesha so akashare hiyo video. You guy watu wamejam, jo, wanasema, unajua shida ya matri, kama vile ile design ya ile matri, amjuagi nini inaendelea huko mbele.
Yeah.
Juu kuna kuangana
Yeah, kuna either ni screen ama ni.
So unaweza kuwa uko ndani ya matri, you guy unaona dere kwa TikTok uko, huyu dereva ana risk maisha ya watu. You guy kumbe ni dere wenyu, jo. Uko, ai, huyu dereva hata tumreport. Hii ni mambo gani? Kumbe ni raia yenye na wa drive, jo,
Alafu ja, maybe dere ameweka call the driver. Ukiona call nasikia, hey! Kwani wewe? Raiko hapo mbele kirisk life yenyu. Because argument ingine pia nimesikia ati makanga ni makarao. Umesikia story jo? Yeah. Ati dere ni karao na makanga pia ni karao.
You guy anakaa karao. Hata mimi si nimekwambia anakaa kama mkale kabisa, anakaa kama mkale kaocha, si kanai. Because vile amevaa na vile ana dance ni si raia nai. Si raia nai hata kidogo.
Ila ilitry athletics ikaona no.
Alijaribu. Alijaribu. Niko sure hata vile ilitokea kwa news. Niko sure alikolocha. Unajua raia za ocha waga hivi. Mwana hiyo matati iko kwa system ya hiyo matati, si mimi ndio driver. Mimi ndio driver hiyo matati iko kwa habari. Ngoja sasa walete picha yangu mtajionea vile mimi naendesha hapa Nairobi. Raia za ocha waga zimebelieve. As in,
Hiyo notoriety.
Ukitokea na vitu kama hizo, maybe kama wewe ni donda, umekam na hii na umepata job ya udonda, uko mbele mbaya because wana believe hiyo ni job ya watu wa nai.
Yeah.
Watu sijui ni kama ni Warui ama wagani. Raya zisizo za kawaida.
Yeah, 'cause hiyo, yeah, but sasa nini hii matri tuseme ni ya mtoi ya Nick.
So,
Kweni hiyo mtoi ni Nick. Mnafikiria Toen anafilaje jo? 'Cause Toen tayari kuna shida za kutosha na need matri iongeze kwa shida zake kweli.
And then imemletea shida sababu ya strike manze. Watu wa Ronga wamesema wata strike.
Yeah. Kwani matri imekuwa ikidu nini?
Inamletea.
Hiyo ndio part siku understand.
First of all haiko kwa sacco. Unajua unafaa kuwa kwa sacco.
Okay.
Oh.
And then number 2 haipangi line. So matri zikikam ile imetoka Ronga inafaa kusimama nyuma. And then ile ilifika tao mbele ijaze ikie.
Ikienda.
So ile video walikuwa wameshare, huyu dere kuja kama amepita matri zote. And then ana reverse you guy with impunity.
Oh, anaambia Israel, oh.
Anainyongoa.
Ana reverse with impunity you guy. Anasimama mbele ya.
Oh, ndio alikuwa anasema ati ni gari ya serikali.
Oh.
Oh.
And then sasa Donda anasema hii ni GK. So anasema ni GK you guy, government of Kenya. Sasa hizo raia zinasema kama ni GK sasa si ibebe askari. You guy wanazusha because
Yeah.
Because funny thing, even I think most of the guys wenye wanaona hizo za Ronga, hizo zenye ni Z. Juu kuna zile mat za Ronga poa na zenye ni Z. Hizi Z zinasemekananga pia ni za makara.
Yeah, ni za makarao.
Ni za makarao.
Yeah, zinakuanga na makarao.
So inaka
So iko inaogopwa hata na makarao, lazima ikuwe tu ni hivyo. Sema jua ikishamaliza shughuli jo inaenda ina park State House tu.
Shamaliza haste.
Yeah, ja.
Alafu wako na moto na dere. Wanasema driver mwenyewe ako na nguvu kuliko polisi.
Yeah, oh.
Wako na moto na dere.
Si unakwambia juu unajua dere ukiona ile accent jo. Pigia Toen. Alafu unajua siku hizi namba ya Toen iko public. So unapatia tu raha itaogopa jo. Yeah, unajua namba ya Toen iko public.
Niliona Miguna alia.
Yeah.
Okay, Miguna hakucheka na
Patia tu raha. Furahi na call pia uko hapo umetetni. Kwa sababu hutaki ichukulia alafu atumane. Nachukuliwa jo alafu the next thing ni free him. Umego missing. Yeah.
Ni serious, ni serious kabisa. Hizo raya zimejam by the way.
Wamejam sana because niliona huyu mbigi wa Sacco anasema hata kama ni abductions, wacha watu abduct. You guy, Anasema hata kama wataamua kutumaliza lakini hatuwezi fanya kazi hivyo.
Oh, okay.
Sababu unajua dinga inafaa iende, hizi dinga zote zinaendaga tuseme round kama mahali ka Ronga zinaanza na round 7 ama 8.
Ingine achapata 12.
Hii ingine inapiga hata 15 because haipangi line. So inaweza enda mpaka Ronga ipate raia iko bado kwa line. Iko kama number 5. Na mpaka Ronga imekaa imebeba. And then imeenda imekaa imebeba imeachia raia. Unajua lazima wakule moto.
Yeah.
Lazima wakule moto.
Oh, okay, sikuwa najua hiyo ndio kitu inaleta shida.
Inakata ni kama huwa amka saa 2 asubuhi. Unajua si wa mathiri wa amka 4.
So lakini wacha sana niwaulize jo, ungekuwa part of the Ruto W Samoei Ruto estate. Yeah, ungekuwa unafanya business gani?
Mimi?
Ungekuwa part of the estate. Unasikia vile inaitwa? Inaitwa estate. You guy. Unajua kwa nini? Sababu ukichukua hiyo pesa yote unaweza nunua estate. Yeah, so you get Yeah, ungekuwa a heir.
The Ruto estate.
Yeah.
A heir.
A heir.
To the Ruto estate.
You guy, ile kitabu ningekuwa nayo tu inaitwa Atlas, you guy. Ile kitu ingekuwa inanisumbua ni how far can I reach? How fast can I reach this country, you guy?
Yeah.
Ati yako unajua Atlas ilikuwa inakupatia nini? Ilikuwa inakupatia features za country na tourist attraction, you guy. Sasa ndio niko like tuko page 12. Kazi hayo mimi singekuwa Kenya. Mimi hata singekuwa najua hizi story.
Oh.
Hata reject ningekuwa na tutor aniambia hii country yenye wana reject ni wapi?
He looks like your dad.
Yeah.
We Kenyans look alike. Okay.
Mimi ningekuwa kama nani? Watu wa unye. Watu wa unye unajua hata hakuwa na shughuli na hii area.
'Cause
Haku make sentiments zozote.
Tubabi. Ni tubabi, manze.
Me just stuck any controversial businesses, you guy. So instead of running Weston, you guy, I just run the chicken farm. Mi nakufa na hizi chicken. So nafika niko like, saa shida ni, Dad, where are the chickens?
Yeah,
Yeah, you guy, ungekuwa part of the ilikuwa ni WSR estate.
Mi nikakuwa kama hii raya na Atlas, lakini sana ingekuwa tu ni kuuza shamba, you guy. Nafika tu hapo Tsavo National Park. Sema wapi CEO wa hii area? Wapi CEO wa hii area?
National Park. Tsavo.
Ningetaka ukate ile kona uweke pesa. Na kama unaona ni kama kuna shida, ndio hiyo simu. Unaweza ongea na yeye, mimi nikienda.
So hiyo kwa simu imeseviwa kama Arap Mashamba.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.